Ninamshukuru sana Mungu.
Mm.
Siku moja tukiwa ibadani hapa, ni wiki kama 3 au 2, pastor aliniambia nina buibui, kuna buibui hapa.
Mm. Mm.
Na kweli hii sehemu ilikuwa inanisumbua sana.
Mgongoni. Amina.
Nilikuwa siwezi kunyanyuka, nilikuwa siwezi kufanya kitu haraka haraka.
Naam.
Lakini baada ya kuniombea, kwa kweli ile hali iliniachia.
Amen. Pigie Bwana makofi.
Amen. Amen.
Lakini hili la pili, pastor, naomba dakika nyingine.
Amen.
Hili la pili ninashuhudia kama familia.
Ndio.
Mwaka juzi tulipofanya sikukuu sherehe ya kina mama hapa, nilikuwa na kaka yangu, ni kaka yangu wa tumbo moja.
Ndio. Mm.
Alikuwa anapita kwenye matatizo mengi mengi sana, kaja hapa. Siku ya sherehe tulikuwa naye. Pastor akamwambia kwamba ninaona umevaa uniform za magereza.
Za magereza orange ile, eh?
Yeah. Akamwombea hapa, akamwombea. Akasema kama unabisha basi nitafute baada ya miaka 2.
Wangapi mnakumbuka?
Amen.
Kwa sababu alikuwa haamini mambo ya unabii nabii hivi.
Mpaka pastor akasema kama unaona vipi tubeti, lakini
Mm. Nikatumia lugha ya vijana tu beti.
utanitafuta baada ya miaka 2.
Utanitafuta baada ya miaka
Kweli tumeenda. Baada ya hapo ameendelea kucheza cheza na dunia, ubishi ubishi mwingi na nini.
na dunia. Mm. Mm.
Mwaka jana amepata kesi kubwa, siwezi kuisema hapa.
Mm.
Familia ilitaharuki.
Mm.
Hatukujua tufanyeje, hatukujua twende wapi.
Mm.
Lakini nikakumbuka neno moja pastor akasema, hii neema mnayokuja hapa mtaibeba hata kwenye familia zenu.
Mm.
Hili neno kwa kweli nikalishika sana, nikasema Mungu, hii neema tunayotoka nayo pale Grace of Calvary, ninaomba ipite hata kwa huyu kijana, ninaomba ipite hata kwenye familia yetu. Hili jambo tunafanyaje? Kwa kweli hiyo kesi hata nikiisema hapa, kifungo chake ni miaka 30.
Mm.
Imeenda hiyo kesi, tukafika mwishoni. Baadaye wale wenye familia wakasema tunaomba tukae kama familia. Wakataja kiasi cha kuwalipa. Penye kulipa hapo nikaogopa sana, kwa sababu tumezoea Moravian ukilipa maana yake umejitenga na kanisa. Nikamuuliza pastor, nikamwambia pastor, lakini tumeambiwa tulipe. Akasema ni sawa, hiyo ni sadaka ya upatanisho.
Mm. Kwenye Biblia kuna sadaka ya upatanisho.
Hilo nikalishika.
Amen.
Ukileta madhara kwenye familia ya mtu, wanapotaka wakakuitisha sadaka ya upatanisho kwamba tulipe kwa hili ulilofanya, ipo kwenye Biblia. Mm.
Amen.
Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukauza ardhi, wale watu wakataja kiasi, tukawalipa. Kwa kweli ilipokwisha kienyeji yenyeji, ninamshukuru sana Mungu kama familia. Yani ninamshukuru Mungu, siwezi kusema wala, kwa sababu familia iliingia kwenye shida, kwenye ikabodi.
Eh? Ikabodi. Utukufu wa Bwana nimeondoka, ikabodi.
Kwa kweli iliondoka sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu familia walituelewa na uongozi wa kijiji wa serikali ulituelewa.
Amen. Amen.
Hilo kwa kweli nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Rachel, where are you?
Amen.
Sogea pale kwa dada yako.
Ninajua ni neema ya madhabahuni hapa.